Na mtu kasema sio watu watoe tu takwimu sio na vitu gani ni haki yao kwenye ibara ya 18. Mimi sijadili mtu, najadili hoja. Ibara ya 18 ya katiba imetoa haki na uhuru kwa watu kupata habari. Lakini tusisome sheria kwa kutumia hisia. Sheria haisomwi kama gazeti. Ndio ujumbe wangu. Nilichokisema juzi ni kwamba kila Mtanzania ana haki hiyo, lakini hiyo haki ina ukomo. Ukienda kwenye ibara ya 30 ya katiba hiyo hiyo kuna ukomo kule umeelezwa. Huwezi kusema una haki ya kutoa habari ukatukana. Na kwanza hakuna haki ya kutoa habari ya uongo. Haki iliyopo kwenye katiba ibara ya 18 ni haki ya kutoa habari za kweli. Hiyo ndo tafsiri sahihi ya kisheria. Sasa wanasheria wengine wanapotumia hisia na wanaharakati kwenye tafsiri za sheria, mimi hainihusu. Mimi nimetoa mwelekeo wa serikali. Mnayo haki kwenye ibara ya 18, lakini sio haki ya kusema uongo, sio haki ya kukashifu wengine, sio haki ya kuleta taharuki, haki ya kuathiri usalama wa nchi, public health. Sheria ya afya ya umma inasema mganga wa wilaya atangaze ugonjwa. Wewe unakwenda mwananchi tu umetoa kulima mihogo unaenda kutangaza ugonjwa, utachukuliwa hatua. Kwa hiyo nilichokisisitiza pale mimi, ibara ya 18 inatoa haki, lakini kuna ibara ya 30 inakupa namna ya kuitekeleza na ukomo wa haki yako. Na muktadha wa ibara ya 30, sasa labda leo nifundishe sheria. Ulisema wewe mtu aliyosema ni mwanasheria, labda nimsaidie kuelewa sheria vizuri sasa. Maana sasa siku hizi tuna wanasheria kwenye siasa, tuna wanasiasa kwenye sheria. Mimi niko professional. Msingi wa hiyo ibara ya 30 ya nchi yetu ni ibara ya 19 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia. 19:1 mpaka 2 haki zako zinaelezwa. Ukienda 2:3 pale unaanza kuelezwa huwezi kukashifu defamation, huwezi kuathiri. Haya mambo ya public health yapo kwenye mikataba ya kimataifa. Haiwezekani kila mtu anatangaza Tanzania kuna wagonjwa kadhaa, kila mtu atangaze, tutakaje hapa, si ndio? Kuna taratibu. Kwa nilichosisitiza mimi juzi, naomba nisisitize tena leo. Nchi yetu ina taratibu ya kutoa taarifa za serikali. Kuna wasemaji rasmi wa serikali, kuna watendaji rasmi wa serikali. Nchi yetu ina taratibu ya kutangaza labda magonjwa ya milipuko, zipo taratibu zake kisheria zizingatiwe. Na hili nilisisitiza na leo narudia tena. Ndugu zangu wanahabari, nyinyi ni professionals, na ndio maana cardinal principle, kanuni kuu inayoiongoza sekta ya habari, ya kwanza ni truth, ukweli. Ndio inafuata nyingine objectivity, fairness na vitu vingi. Kanuni ya kwanza ni ukweli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.